Mimi mpaka kwa mjomba wangu nilienda nikamwambia, bwana mimi nimeongea na Mungu, watu wakanibishia kichizi yani. Utaongea na Mungu una unabii gani wewe?
Yaani wewe nani?
Wewe nani mpaka uongee na Mungu?
Rasi tu unakula ngada zinakupeleka.
Wewe rasi tu unaongea na Mungu, unaongea na Mungu, unaweza kuongea na Mungu wewe? Mwanangu watu wakanichukulia hivyo. Lakini mwanangu kiukweli kama alikuwa ndo jaa mwenyewe kweli bwana, niliongea naye kweli, sio uongo.
Lakini hujamuona.
Mimi sijamuona, ni sauti tu. Nimepita kwenye kile kichuguu pale nikajikuta nimepigwa bonge la mtama, nimerushwa juu sana. Katika kurushwa juu ile pale nikaja nikashangaa mwanangu, limetokea kono la ajabu likaja likanidaka ta.
Kono limetokea wapi?
Bonge la mkono mwanangu. Mimi hata najua lilipotokea sasa mwanangu, mimi nilishtukizia tu nimeshadakwa na mkono wakati mimi nipo juu, vile nilivyorushwa nipo juu, nataka kushuka chini ndo katokea hilo kono. Ina maana kama nilikuwa kwenye godoro vile. Ile kono likanishusha chini taratibu, sio kwa spidi, taratibu. Chui chui design kama ndege au panya au kitu gani, lakini ni chui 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 chui. Jamaa kalazimisha sana akatoa kile kitu. Nilipofungua tu mwanangu, mimi nilipigwa na harufu moja kali sana ya damu yani. Yaani kiasi kwamba ile harufu ya damu da.
Harufu ya damu yani.
Damu kama damu, yani kama binadamu vile ushaingia sehemu kwenye ajali, yani umefika sehemu umekutana na ajali alafu mtu kaharibika vibaya vibaya, yani ile harufu ya damu pale ndio nilioisikia mule kwenye studio ya mshikaji, harufu kali ya damu yani, yani kiasi kwamba mpaka mwili ukashoke yani.
Harufu kali. Ni Perfect Bongo TV, niko na brother hapa Rasi kama ambavyo unamuona, Waman Wagwan.
Wagwan mani, tupo mani, haina tatizo.
Mambo vipi mzee?
Saluti sana ndugu yangu. Tupo mwanangu, tunaishi.
Rasi waua wanasema amani tu muda wote amani.
Amani mwanangu, ndo maana ukaona hata kache hii hapa inakwambia one love, sababu ndo amani ndo kila kitu yani. One love, amini mwanangu, amani.
Au sio bwana? Rasi wenyewe wanakwambia hawali nyama, ni kweli?
Wapo marasi wasikula nyama, lakini marasi wetu wa kibongo wengi wao, si unajua marasi wa kibongo bwana, wengine wanakula nyama kimya kimya nini, alafu ile imani inakuwa sio ya ukweli yani wengi wao, lakini kuna marasi wa ukweli ambao hawali nyama kweli, wapo wengi tu.
Ya, Rasi bwana, umenielezea nyuma ya kamera historia yako ya magingi, vigingi, matukio mengi ambayo umeyapitia hapa. Mimi nataka unielezee tena kwa utaratibu kabisa kwamba kwa majina yako kwanza unaitwa nani na mwenyeji wa wapi, ilikuwaje kwaje mpaka kusikia matukio na vitu kama hizo.
Ya bwana, mimi kwanza ni mwenyeji wa Tanga Chumbageni. Na vile vile nimekulia Lushoto, Lushoto mjini, Luklain, Lushoto mjini, lakini ni mwenyeji wa Tanga Chumbageni, ndo wazazi wangu, baba yangu ndo anapotoka, ila mama yangu alitokea kwa Minchi, kwa Minchi Tanga, kwa Minchi, na maana ukifika Majani Mapana unaingia kwa Minchi ndio umefika, ila mimi kwetu kabisa ni TA Tanga, yani ndio kwetu kabisa kiukweli, Chumbageni was mahudi.
Okay, sasa matukio yalianzaje? Hebu tuelezee kwanza jinsi ambavyo ulivyokuwa umeingia katika hiyo mikasa na mambo mazito ambayo umeyapitia.
Unajua bwana, katika maisha kuna mambo mengi yanaweza kujitokeza ambapo we mwenyewe bila kutegemea unaweza ukakuta kweli mambo yametokea bila kutegemea na bila kujua, bila kukusudia wala bila kuwazia. Hayo yanatokea tu, ni mambo ambayo yanatokeaga tu, yapo. Umeona bwana, mimi bwana katika maisha yangu ya kiusanii usanii, kwa sababu nilikuwa napenda sana kuimba imba muziki, nikapata rafiki yangu mmoja na studio. Ikawa kuna mshikaji wangu mmoja mwingine tena ndo alionichukua akanipeleka kwenye ile studio, kwa sababu mimi nimefika studio ile pale nimemkuta mshikaji yeye ndo wa kwanza kutengeneza ngoma. Kwa hiyo nikajiunga na mshikaji wangu huyo Bibwax, na yeye sasa hivi ni marehemu yani.
Anaitwa Bibwax.
Anaitwa Bwax, Bwax mti mkavu. Basi mwanangu yule pale ikawa mimi na yeye tupo wote. Tunafanya miziki, tukatengeneza tengeneza nyimbo, lakini katika maisha na moja na mbili na tatu na nini, siku moja bwana yule mshikaji alikuwa amepata chance ya kwenda zake Zanzibar huko, mimi nikasemaje, da leo mwanangu mimi ngoja niende zangu kutembea kwa mjomba. Ndo nafika sasa nikakutana na mdogo wake mjomba wangu pale nje, usio bwana, tukawa tunapiga piga story, mara akatokea mshikaji mmoja hivi anaitwa China. China akaniuliza, mwenetu vipi? Alafu wakati huo kumbuka mimi sijakula kitu asubuhi, hali ilikuwa tight, yani waya.
Yaani maisha magumu.
Maisha magumu eh. Basi mshikaji akaniuliza, bwana vipi mwenetu leo vipi? Mimi bwana hapa na namna gani twenzetu tukaonje vinjwanjwa? Nikaona da kweli mwanangu tuondoke. Kweli tukatoka hapo mwanangu, tukaingia ubanda wa kwanza, akachukua pombe kidogo tukakata nini, akanitoa ubanda wa pili, tukaingia tukakata tena, akanitoa ubanda wa tatu, tukaingia tukakata. Sasa goma lilivyokuja kuwaka, kila mtu akapita njia yake.
Yaani ukizungumzia ubanda manake pombe za Uswahilini.
Ni pombe za Uswahilini, ni gongo, yani pombe za Kiswahili, yani inaitwa cannabis hizo.
Yeah.
Basi mwanangu tukaenda tukapiga hizo cannabis, tukala Chombo cha mwenyewe anaita chozi la simba, tukalipiga lile pale mwanangu kweli. Baada ya kuwa kila mtu yuko mizuka mingi, jamaa akapotea na mimi ikabidi nishike njia yangu mwenyewe. Mimi katika kutembea nikakutana na maustazi wametoa kijamvi wamekaa nje, afu mimi ndo nishalewa, yani sijiwezi sasa kwa sababu ya njaa. Kabidi nikawa napiga piga nao story huku nalalamika na wadanganya wale wazee, oh mimi dokta, mimi nini, lakini nikaona hapa ngoja niende zangu kwa mwanangu Rasta tu studio pale. Naweza nikakuta tu amepika ugali nikala, njaa ikanipunguka. Sasa mwanangu ndo nikatoka sasa nikaenda zangu kwa mshikaji.
Kule ambapo alikuwa anaishi sasa.
Mpaka nafika kwa mshikaji pale nakuta da washikaji wapo ndani ila mlango amefunga. Nikaanza kugonga mlango. Ngongo ngo ngongo ngo, akafungua. Alivyofungua tu mwanangu, mimi nilipigwa na harufu moja kali sana ya damu yani. Yani kiasi kwamba ile harufu ya damu da.
Harufu ya damu yani.
Damu kama damu, yani kama binadamu vile ushaingia sehemu kwenye ajali, yani umefika sehemu umekutana na ajali alafu mtu kaharibika vibaya vibaya, yani ile harufu ya damu pale ndio nilioisikia mule kwenye studio ya mshikaji, harufu kali ya damu yani.
Harufu kali.
Yani kiasi kwamba mpaka mwili ukashoka yani. Nikamwambia mwanangu, da hivi harufu ya damu nyewe muisikii? Jamaa akaniambia acha mambo yako bwana, hamna harufu ya damu hapa. Sisi mbona tuko saa zote hatusikia harufu ya damu. Mimi
Yaani kama vile wewe upo tungi sana ni ujielewe.
nikaona no sweat. Basi mimi mwanangu nikaombaomba dua zangu pale, nikasema bwana Mungu, bwana kuamini wewe Mungu wangu bwana, mimi naingia humu ndani kama jamaa kuna walilonipangia, mimi naomba liwarudie wenyewe bwana Mungu. Kweli mimi nikaingia. Sasa nilipoingia nikawa nimesimama ukutani na waangalia washikaji wanatiatia voko, lakini sio kwamba wanatia voko kwenye microphone kule booth room, wanaimba imba tu yani, ni kuimba imba kujifurahisha tu. Wapo wanapiga piga beat wanaimba imba. Basi mimi nikawa nimesimama, katika kusimama hivi nashangaa mshikaji yule pale anakuja kuniuliza. Wa kwanza wakawa wananiangalia, alafu wanakonyezana, kila mtu ananiangalia, alafu kila mtu ananiangalia, alafu ile kama kuna kitu fulani hivi.
Yaani kama kuna kamchezo kanaendelea.
Sasa mimi nikawa sijaelewa bado, nashangaa kuna mshikaji mmoja hivi anaitwa Tulanongo marehemu, Tin Mafia, sisi tunamuitaga Matini, jina lake la ukweli, ila jamaa sasa hivi ni marehemu, alimbaga na Kingwendu ile hujatulia tulia.
Ah, udemu mapepe.
Udem mape yule mshikaji aliyevaa kikoti fulani cha suti cheusi, yule mshikaji yule ni marehemu sasa hivi na alikuwa ni mwanangu sana, anaitwa Martin.
Okay.
Basi mwanangu katika moja na mbili na tatu pale tuko na bwana Martin na nini, ndo nimesimama pale kwenye ukuta ule nimesimama hivi, nikashangaa bwana Tin Mafia anakuja ananikumbatia kwa kunikumbatia yule mshikaji wangu Rasta akaja akanishika ile kofia yangu kichwani. Kwa alivyoishika hivi ile kofia ile, katika kuivuta hivi kwa kuna kitu kinalia hapa kama ndege yani.
Yaani ndege alia kwenye kofia yako.
Chui chui design kama ndege au panya au kitu gani, lakini ni chui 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 chui. Jamaa kalazimisha sana akatoa kile kitu.
Kulikuwa kuna nini ndani ya kofia yako?
Sijajua mimi kulikuwa kuna nini kwa sababu sijaona. Maana yule jamaa alivyotoa kile kidude kinacholia hakunionyesha. Mpaka leo ninavyokuambia hajawahi kunionyesha iko kidude. Alivyomaliza kukitoa yeye akachukua tu kofia yangu akanirushia, akaniambia bwege shika kofia yako.
Na wewe ulikuwa umevaa kofia unaona iko sawa tu, hamna kitu.
Mimi nilikuwa niko sawa tu, naona hamna kitu, lakini jamaa alichokifanya ikatokea hivyo. Sasa katika kutokea hivyo da, nikaona kweli sio maisha. Nikaona haya sio maisha, hapa cha kufanya inabidi nifanye kitu kimoja tu hapa na mimi nijielewe. Haya inakuwa vipi? Haya mbona ananifanyia hivyo? Nikamuuliza umetoa nini kwenye kichwa changu? Mbona unionyeshi? Mbona unionyeshi umetoa nini? Ikabidi mimi niwabadilikie hapo. Katika kubadilika sasa nikajikuta kumbe na mimi nimeshakuwa mtu mwingine sasa, na maono ya ajabu, naona watu ajabu ajabu, siwaelewi pale ndani. Mambo yanakuwa competition nyingi, tunabishana bishana tu bila sababu. Mambo mwisho wake mke wake yule anakuja anaingia ananimulika na kioo, mimi nakuwa kama nazidiwa na ile mitungi inakuwa kama inanizidi.
Mke wake na nani sasa?
Mke wake Rasta yule. Naona mwanangu ile mzigo unakuwa unanielemea yani unanielemea. Nikimwangalia kile kioo anakitia mdomoni anakificha. Nikimwangalia aneni, nikiangalia pembeni anakitoa ananimulika, nikimwangalia hivi anakitia mdomoni anakificha.
Kioo hicho kilikuwa kidogo kidogo mpaka anaweka mdomoni.
Alo ni kikubwa kama ili simu ili hapa ili. Kiko kioo, anakuwa ananimulika hivi. Ananimulika, nikimwangalia tu anakitia mdomoni. Afu kioo kikubwa kama hiki, nikaona ndo nikawa najiuliza hiki kioo kinapita vipi?
Kinapitaje?
Kinapita vipi hiki kioo? Sasa nikaona sio kesi hapa, cha kufanya. Hawa si wananiletea mambo ya kishirikina, ngoja mimi nikaanza kuleta mitusi mwanangu. Nikawatukana tukana, nikawatukana tukana, nikawatukana tukana, nikawaelekeza jinsi ilivyo, nikawaambia maneno mengi sana pale jinsi ilivyo, mimi maisha yangu na nini na nini na nini. Mwisho wa siku mimi nataka niondoke zangu. Nimefika nje. Kuna sehemu kuna mwarobaini, alafu kuna sehemu kuna kama kichuguu. Mimi nikawa nishatukana sana pale, nataka niondoke zangu sasa. Sasa nimepita kwenye kile kichuguu pale nikajikuta nimepigwa bonge la mtama, nimerushwa juu sana. Katika kurushwa juu ile pale nikaja nikashangaa mwanangu, limetokea kono la ajabu likaja likanidaka ta.
Kono limetokea wapi?
Bonge la mkono mwanangu. Mimi hata najua lilipotokea sasa mwanangu, mimi nilishtukizia tu nimeshadakwa na mkono wakati mimi nipo juu, vile nilivyorushwa nipo juu, nataka kushuka chini ndo katokea hilo kono. Ina maana kama nilikuwa kwenye godoro vile. Ile kono likanishusha chini taratibu, sio kwa spidi, taratibu.
Yaani kama limekudaka kukuokoa ulikokuwa umerushwa. Ulikuwa umerushwa umbali gani?
Bwana, kama hapo juu hapo unaweza kusema juu hapo, hapo juu hapo mbali.
Mbali.
Ina maana kuangalia chini hivi da mwenyewe kizunguzungu nikaona da sio kweli.
Yaani kiasi ambacho hata kama ungefika chini ungeumia sana.
Ningeumia sana na tena inawezekana labda hata ningevunja shingo au kwa sababu nilikuwa ninakuja chogo hiki ndo kimetangulia chini. Kwa hiyo nilivyokuja kudakwa na leli mkono nilihisi nilimkono kwa sababu chogo changu kililala pale kwenye mkono. Nikawa nahisi kama nimelalia godoro. Ila nilichokuja kushangaa mguu ulipita katikati kwenye kidole na mguu mwingine ulipita katikati kwenye kidole. Alafu kichwa changu kilikuwa kimepitia kwenye dole gumba hapo. Umeona kwa hapa? Kwa hiyo mimi nililala kwa hivi lakini miguu niliweka kwa hivi. Yaani nililala hivi lakini miguu niliweka hivi. Basi mwanangu, ile kono mwanangu likashuka ardhini likapotea mwanangu. Sasa wakati ile kono ndo limeshanidaka, yule mke wake yule rasta alitoka pale nje kwa sababu yule si mshirikina, anajua huyu mtu vipi. Akatoka akamuita mume wake, "Oya, oya mani mani, njoo muone rafiki yako huko." Akamwambia kuna nini? Jamaa anakuja anakimbia, aniangalie imefanya nini. Anamwambia, yani huyu jamaa wako kuna kitu mwanangu hapo karushwa juu, kuna kitu kimetokea kama kitenga kimemdaka pia. Mimi ndo nikajua yeye kaona tenga, afu mimi naona mkono, hii itakuwa pana mchezo hapa, sio bure. Basi akamwambia hivyo, jamaa akanifuata pale, oh inuka, nikamkataa. Oh mwanangu inuka twende ndani, nikamkataa, nikamwambia mimi naenda zangu kwa mwanangu babu, saizi mashujaa, kipindi cha mashujaa hajafungwa.
Sijabend.
Mashujaa ile pabu ile mashujaa Masakina ile, haijashushwa haijafungwa bado.
Ah, okay.
Basi mwanangu mimi nikaenda kwa mshikaji yule pale. Nilipofika kwa mshikaji tu, jamaa akanichukua akaniweka, maana ni ofisi yake ya kutengenezea simu, akaniweka kwenye ukuta pembeni. Mimi niko mitungi mbaya. Nikawa nimekaa nimevaa buti langu limoja hivi la kaki. Nimelinyoosha hivi na kijinzi changu kimoja hivi kilikuwa kina papi za kijeshi ndo nimevaa, nimekaa nimenyoosha miguu hivi. Nimechili. Nimechili, mshikaji ananiambia, "Wewe vipi mwanangu, wewe unakula kula pombe kidogo mwanangu, tunaongea ongea hivyo tu bwana." Nikaanza kutapika. Cha ajabu imetoka kokoto mbili nimezitapika.
Umetapika kokoto?
Kokoto mbili.
Kokoto hizi za kawaida.
Kokoto kama kokoto. Mwenyewe nilijiuliza bwana, hivi unaweza kutapika kokoto kweli, kokoto mbili? Mpaka yule mshikaji mwenyewe nikamwambia, "Bwana mwanangu, umeziona hizo?
Yaani inakuwa kuwaje?
Inakuwaje? Umeziona hizo?" Akaniambia, "Mwanangu, wewe tulia, mimi nimalize hapa tufunge, alafu tutaondoka zetu wote."
Ulikula nini mpaka unatapika kokoto?
Mwanangu, ni ile ile pombe iliyokuwa nimekunywa, sikula kitu chochote, nilitapika maji tu na kokoto. Na ile pombe iliyokuwa nimekunywa ndio niliyotapika. Ina maana katika kutapika nilitapika mpaka nikawa nahisi kama nataka nitapike nyongo. Basi mshikaji kweli yule pale tukatulia mpaka mida saa 4 pale akafunga ofisi yake. Akaniambia, mwanangu, kama vipi? Twenzetu mimi nikupeleke. Kweli tukashusha kipindi hicho na bonde la Msimbazi. Kweli mpaka Msimbazi akanivusha kwenye maji pale, kanibeba akanivusha kwenye maji, kanipeleka mpaka geto mwanangu. Kweli akaniingiza ndani tukafunga mlango nini, nikafunga mlango, akaniambia mwanangu si fresh, nikamwambia fresh. Mimi nikafanyaje? Nikadolo nikalala mwanangu. Asubuhi kulivyokucha sasa, njaa na matapishi ya nyongo, utapika njano kama hii hapa hii. Njaa na matapishi ya nyongo. Basi mwanangu ile hangaika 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 hangaika, nikakumbuka bwana, hapa mimi nina nini, nina vijiunga kidogo, alafu nikicheki nina chumvi hapa, nina jiko, ili jiko lina mafuta, nikaona aso kweli jiko la mchina. Nikachukua mwanangu nikalipiga moto ile pale mzee, nikawasha, kabandika uji, nikaupiga ule uji nikanywa. Mwanangu amemaliza kunywa uji, nawaza kuvuta bange kushi. Bwana unajua sometime marasta tunakulaga kushi. Mwanangu ya kaona mwanangu hapa nishakula uji nimeshiba.
Pata steam kidogo, kuweka akili sawa.
Lakini sasa hivi nimekausha sasa. Sasa hivi nimekausha, sasa hivi situmii. Ila kitambo ilikuwa ndo mambo yetu basi. Basi mwanangu da ndo chukua namna gani ile pale nimekunywa uji nimemaliza. Da nimekaa hivi ndo nimechukua kushi ile pale navuta mzee, nashangaa naanza kuulizwa bwana, hivi wewe unajua hapo uko wapi wewe?
Unaulizwa na nani?
Ndo simjui anayeniuliza.
Sauti ya kike ya kiume?
Sauti ya kiume, alafu sio kijisauti, ni bonge la sauti. Design kama ushaangalia movie za kina Nuhu vile wanavyoongeaga na Mungu, anaitwa Nuhu. Nuhu, mtu anaanza kuhangaika, ndo alionikuta kama hayo.
Sauti nzito.
Sauti nzito, alafu akaniambia sasa hapa kwa sababu hapa ni kwako ndio, lakini uko sehemu takatifu, hebu nisujudie kwanza, unanijua mimi nani? Ah, mimi nikasujudu, nikaulizwa unamjua Ibilisi wewe?
Ah, hebu tulia kidogo. Yaani sauti hiyo inatoka, wewe hapo unakula zako kitu, lakini sauti inatoka na kwamba usujue.
Yani pale nimekula kitu, nimeshakula kitu, nimetulia. Nimetulia sasa ndo na mafilingi yangu nawaza ile picha la jana kwa yule mshikaji, ndo nasikia hiyo kitu. Sauti hiyo naisikia. Oya wewe unajua uko wapi hapa? Unajua uko wapi? Nikaona
Ingekuwa ndo siku ya kwanza kula ngada tungesema umepagawa.
lakini sasa mwanangu amna, sio siku ya kwanza yani nikaona da hizi pichi zina mambo hizi, sio kweli, sio bure yani. Da nikaona hamna jinsi hapa.
Sauti ikaja ikakwambia sasa usujudu.
Ikaja ikaniambia wewe unajua mimi nani? Nikamwambia mimi bwana mimi sijui. Sasa hebu sujudu kwanza.
Wakati na sujudu pale nikaambiwa pale pale, bwana wewe unamjua Ibilisi wewe? Bwana Ibilisi mimi simjui bwana, Ibilisi mimi sijawahi kumuona. Ibilisi mimi nitamuona wapi? Labda mtu ufe ndo utakuja kumuona Ibilisi. Lakini naongea kimoyoni, ila yule ananiuliza kidhahiria kabisa. Ujue mwanangu, katika kutembea tembea na nini, ile sauti ile ilikuwa inanifuatilia mpaka naenda Buguruni siku hiyo na baskeli yangu naenda kutafuta matunda, nimepita nje ya kwa Mnyamani. Nikafika katikati ya barabara ile pale nikaambiwa hebu sujudu hapo.
Katikati ya
Katikati ya barabara, haki ya Mungu alive. Mwanangu kabidi ni sujudu. Nikasujudu tena. Sasa watu wanaona kama yule jamaa ana data yule.
watu wanaona kama umepagawa.
Lakini mimi sikujali.
Hapo chumbani sasa hiyo sauti
Sasa ile ya chumbani ile ya chumbani mwanangu ile pale ndo ikawa inaniuliza maswali kama hayo.
wewe unajibu kwa kimoyomoyo.
Najibu kimoyo moyo, yani naongea moyoni, yani da bwana kuna hili na hili na hili. Sasa nikauliza, sasa wewe una matatizo gani? Mimi bwana maisha yangu magumu, ndo nikaonyeshwa hiyo mizigo ya hela mpaka nikaogopa yani. Sasa majirani wale walipokuja kunisikia baada ya kuona mimi zile hela, nikawa napiga kelele sasa, jamani, jamani kama nimechanganyikiwa sasa.
Hebu tuende taratibu hapo. Yaani baada ya kuambiwa usujudu ukaoneshwa pesa. Pesa hizo umeoneshwa, yani hapo zipo chumbani umeziona ama katika namna hiyo?
Yani mimi nipo chumbani, lakini kile chumba kilivyotanuka sijui nikwambie vipi. Yaani kilitanuka kiasi kwamba kama nipo hapa uwanjani afu nikaona kuna milima ya hela. Yaani kile chumba kime vap afu ndani mule kuna kile chumba mule mule, lakini kilivyokuwa kikubwa sio chumba kama chumba kile pale nilichoingia mimi.
Yaani ni kama hall, sehemu kubwa.
Kama hall imekuwa kama sehemu kubwa ambayo sehemu yenyewe ni polipoli pia. Bado ni poli, kuna michakachaka, kuna nini, nikaona vichuguu vya hela mwanangu hivi.
Maanake kama ulihama kihisia kwenda sehemu nyingine tofauti na chumbani.
Babu, vichuguu vitatu vya hela. Kwanza nikaulizwa cha kwanza.
Milima kabisa.
Nikaulizwa cha kwanza, bwana hiki hapa vipi? Mimi nikaogopa, nikaona bwana Mungu we, kama wewe ndo Mungu, mimi bwana nipe hela ambazo mimi zitanifaa kwenye maisha yangu, na ikiwezekana nipe nikiwa napata leo kesho nakosa, sio okay? Sio mizigo kama hiyo hapo, hiyo mimi nitaiweka wapi hiyo? Nitauliwa, nitakufa haraka sana kwa sababu nitadata. Basi na ndo nilichokiogopa mimi kwa hapo.
Starehe zinaweza zikakuzidi.
Nikaona mizigo kama hii ndugu, sio kweli, lazima nitawagonga sana watoto za watu. Amini mwanangu, wataumia.
Wataumia vibaya.
Nikaona sio kweli, hii ngoja nikapotezea ile pale. Basi mwanangu ndo katika kutoka toka nini ndo nimeenda mpaka Buguruni hiyo hapo, nikawa naongeleshwa vile vile, oya mwanangu tusujudie hapo. Basi ikaenda ile kitu ikaenda ikaja ikapotea.
Sasa hebu hapo mpaka leo hii umekuja kugundua labda hiyo sauti ni ya nani ama ni ya nini na inakuja kwa sababu gani?
Unajua, sikia nikwambie, kuna rafiki yangu mmoja sasa ilibidi nimueleze. Huyu jamaa ni mtu wa Pemba. Akaniambia, bwana wewe una maruhani. Ndo alichoniambia, bwana wewe una maruhani, au maruhani wako wewe ni wale maruhani ambao wale wanaoswali wale majini wa majini wema, wale wema wa kuswali wale. Wale sasa wale uwaga wanakulinda kivyovyote vile, yani kivyovyote kipopote wanakulinda, hawataki wewe uwe namna gani. Sasa cha kufanya rudi, kwa sababu mimi mwenyewe kuna kipindi nilikuwa napigaga ibada sana. Kwa hiyo nilivyokuja kumisi zile ibada ndo kama vile nao wamekuja kufanya kuchukia, yani wakanionyeshea michezo michezo kama ile. Ila Mungu kasaidia mwanangu, niko fresh, nashukuru Mungu, yale yalishapita, bado sijayaona, lakini sometime yanatokeaga mambo mengine mengine madogo madogo tu ya ajabu pia nayaonaga pia bado.
Sasa hapo hiyo sauti ilipokuwa imekutokea na ikakuambia kwamba unamjua Ibilisi, ina maana sasa yeye ndo alikuwa Ibilisi ama yeye ndo nani au vipi?
Hapo mimi ndo nilishindwa kuelewa kwa sababu mwanangu, yani mimi nilishindwa kuelewa na nilishindwa kutambua. Mimi upeo wangu na akili yangu nikajua tu anayeniambia huyo anaweza kawa ni Mungu.
Kwa wewe unavyofikiria, lakini baada labda ya kuchunguza, kuuliza kwa watu wataalamu,
Kwa mimi nilivyofikiria mimi. Baada ya kuchunguza kwa watu, kumuuliza jamaa yule pale, ndo ananiambia wewe una maruhani au ni majini maruhani, ila mimi niliamini bwana atakuwa ni Mungu ndo naongea naye. Maanake mimi mpaka kwa mjomba wangu nilienda nikamwambia bwana mimi nimeongea na Mungu, watu wakanibishia kichizi yani. Utaongea na Mungu una unabii gani wewe?
je, ni wewe nani?
Wewe nani mpaka uongee na Mungu?
Kirasi tu unakula ngada zinakupeleka,
Wewe rasi tu unaongea na Mungu, unaongea na Mungu, unaweza kuongea na Mungu wewe? Mwanangu watu wakanichukulia hivyo, lakini mwanangu kiukweli kama alikuwa ndo jaa mwenyewe kweli bwana, niliongea naye kweli, sio uongo.
lakini hujamuona,
Mimi sijamuona, ni sauti tu.
lakini ikakuonesha tu pesa alafu.
Kanionyesha pesa tu, ndo hivyo.
Na kwa nini anakuambia usujudu sehemu yoyote, mfano kama hapo barabarani, yani na ikitokea ukakaidi labda hiyo
Mimi kukaidi nilishindwa kukaidi kwa sababu nilishaamini huyu atakuwa ndo mwenyewe jaa nini, lakini kumbe jamaa alikuja kuniambia bwana sio Mungu, hao wadudu hawa ujue sometime unaweza kujifanya kama Mungu vile akakukamata kwenye njia zake, akataka tu ile ukae straight unyooke, yani uko kwenye maelezo mazuri yani. Basi nikaona da sio kesi mwanangu, kwa sababu hiyo ndo ilitokea ile. Basi Mungu kasaidia, lakini ndugu nimewaambia mpaka leo hamna ndugu yangu mimi anayekubali nikipiga story hapa yani wote wanakataa.
Unakuwa unapiga porojo.
Wanaona mimi nawadanganya, mimi muongo.
Yaani akili yako kama design imeruka hivi.
Nimedata yani huyu dati huyu muongo muongo kadata, wakati ni vitu vimetokea live yani.
Uende kuna namna ambavyo labda unatakiwa uwe, yani
Hiyo mimi najua, hiyo mimi naelewa. Kuna namna ambayo natakiwa mimi niwe. Sema sasa kutokana na maisha yetu haya ndugu yangu tunavyoishi.
sasa umejaribu labda kufuata taratibu kuuliza watu ambao wanafahamu mambo za imani, labda ukapata kufahamu labda unatakiwa uwe nani? Maana unaweza kusema unataka uwe mtu fulani alafu hujui uwe nani.
Unajua mimi nimefuatilia fuatilia nikaja nikaambiwa kitu kimoja tu kwamba bwana wewe unachotakiwa unatakiwa ubadilike maisha yani ubadilike, ubadilishe maisha. Usiishi unavyoishi, ishi ulivyokuwa unaishi zamani. Ile zamani ilikuwa mtu akuingia misikitini nini, piga ibada, swala tano nini fresh, sina tabu na mtu.
Swala tano.
Mimi nimeenda baharini huko nishavua sana samaki, nishazama mara ngapi, si mara tatu nzima, afu sijakufa hata mara moja, ni tushazama na vyombo baharini, tushapotea kwenye maji, afu Mungu mwenyewe da mwanangu mpaka anasemaga ujue Mungu yupo.
Ishapotea huko kwenye maji.
Ndio maana ile ilivyokuja kutokea hii ya kuongea hivyo, mimi nikaamini atakuwa ni Mungu tu, kutokana kwanza baharini kishanitoa mara tatu yani, mara tatu baharini mimi nimezama.
Ambapo watu wengine huwa hawatoki kweli.
Hawatoki, hawatoki, hawatoki kweli mwanangu. Mwenyewe niliogopa yani.
Hayo matukio ya baharini na matukio mengine tukipata time nataka tuje tupige story zaidi, uje uniambie ni kwamba ilikuwaje, ulizamaje na mambo mengine yote ya kutisha ambayo alikuwa ametokea wakati huo.
Hamna no. Hakuna tatizo mwanangu. Ndio usiwaze, nitakuelekeza mwanangu, tutaelekezana na ni fresh zaidi, utapata hizo story, utaipata hiyo ya baharini, maanake nilikuwaga mvuvi.
Huko Tanga huko Pakani hiyo Chumbageni.
Huko Tanga huko Chumbageni. Chumbageni bahari yetu sisi ni deep sea, na nyumbani kwetu mimi na baharini ni kama kutoka hapa kushuka down pale. Kushuka hapo down ndio baharini. Yaani ni mtaa tu. Lakini ukishuka bondeni kuna shule ya Changa inaitwa Changa, unaenda baharini. Bichi letu sisi ambao ni la Kiomomo tunaitaga bichi Matumbo. Hapo ni wavuvi wakitokaga kuvua samaki, wapana jiwe moja kubwa sana, lile jiwe lile wanasemaga linakuwa lenyewe lile jiwe. Basi mwanangu pale bichi watu wanaenda wanakata matumbo yale samaki wanaona.
Yaani jua linakuwa lenyewe.
Jiwe linakuwa yani.
Yaani labda mtu analiona miaka 10 nyuma na sasa hivi tofauti.
Tofauti, huo ndo uhakika, jiwe linakuwa.
Na ni kweli.
Na ni kweli jiwe kubwa sasa hivi. Yaani mimi mwenyewe ni jinsi nilivyoondoka 2010 na ngapi na 11 sijui na 12 mpaka leo kama nitaenda lile jiwe nitalikuta limeongezeka kimo lazima, kwa sababu ni jiwe linalokuwa yani.
Na wewe kipindi unakuwa unaliona linazidi kukua.
Naliona ndio, kwa sababu lilikuwa dogo tu jiwe, lakini kipindi hiki cha sasa hivi ni bonge ya stone. Mpaka wenyewe tunaishangaa yani. Yaani mpaka tunaishangaa yani. Ilikuwa ndogo tu, ilikuwa kajue kwa kawaida.
Vitu sio vya kawaida. Hiyo Tanga hiyo.
Mwanangu, hiyo Tanga hiyo.
Sehemu gani hiyo siku tutembelee?
Hiyo Chumbageni. Hiyo Chumbageni hiyo, mimi nakupeleka hapo bichi Matumbo, Deep Sea, bichi Matumbo.
Chumbageni.
Panaitwa bichi Matumbo. Ukivuka kampuni ya Gapco mbele ndo kuna hiyo bichi. Hiyo bichi yetu sisi watoto wa mtaani tunaendaga kuogelea pale. Nini jioni watu wakishafanya kazi zao, asubuhi wavuvi tunasafisha nini fresh, watu wanaogelea sana. Mwanangu.
Kwa maana hiyo sasa rasi na maji, yani umwambie kitu.
Mi maji nayaweza mani, sikudanganye, maji najua kuogelea, japo sio kihivyo, lakini ukinitupa kwenye maji mi sifi kirahisi.
Yani sio mapema yani.
Huo ukweli. Yani sio nitakufa lakini sio kirahisi. Nitakufa lakini ni mpaka labda nimekaa labda wiki mbili, wiki tatu, hakuna mtu hata kuniokoa ndo naweza nikafa, lakini nisha survive sana. Tofauti na mtu mwingine ile akidumbukia tu ameenda. Mi nikidumbukia ile pale nina uwezo wa kusurvive pale. Hata siku tatu, siku tano, siku sita.
Zote unaogelea tu hapo.
Inategemea. Na babake naelea, sio naogelea, naelea, nipo kwenye maji naelea.
Mtaalamu wa maji.
Naelea tu kwa sababu unatakiwa uelee, sio kuogelea. Kwenye maji wenyewe nakwambia ukishazama kina kirefu, hutakiwi kuogelea kwa sababu ukiangalia huku maji, huku maji, huku maji, huku maji, huku maji, nchi kavu huioni, utaenda wapi?
Utaenda wapi?
Utaogelea mambizi yako haya hapa, utapiga mambizi unaenda wapi?
Unajichosha.
Utachoka. Sasa kinachotakiwa pale ni kujilegeza, yakupeleke maji yenyewe yanakwenda hayo. Kwa hiyo yale maji yanavyokupeleka, uaga maji kujaa, maji kutoka, maji kujaa, maji kutoka. Maji kujaa yanakutoa nje, maji kutoka yanakuingiza ndani. Maji kujaa yanakutoa nje, maji kutoka yanakuingiza ndani.
Kumbe ni vice versa. Mtu mwingine anaweza kufikiri maji kutoka ndo utatoka, alafu kumbe maji kujaa ndo utaenda.
We. Jomba, maji yakiwa yanajaa, kwa sababu maji yakijaa, yale maji mengi yanatoka kule kwenye maji yanakuja mpaka huku ufukweni. Kwa hiyo hapo we kama umekutana na alio ujue maji yanakuleta ufukweni. Sasa maji yakiwa yanatoka, yale maji ufukweni yale pale yakiwa yanatoka yanapungua, yani yanaenda ndani. Alafu huko kwenye maji na maana yanakupeleka ndani zaidi. Sasa kutoka kule ndo inakuwa kazi. Hapo ndo ujue kuogelea kweli kweli yani. Ila ujue kuogelea kweli kweli hapo.
Zembe.
Kama unajua kuogelea fresh unaweza ukasurvive.
Basi poa, next time tukipata nafasi tutakuja kupata mastori mengine mengi zaidi.
Hakuna tatizo ndugu, fresh, karibu sana, sisi tupo mane. Usiwaze.